Mimi nasikitika hapa, zahanati imejengwa sijapata chochote, iko kwenye eneo langu hapa.
Wapi? Hili ni eneo lako.
Mimi ni mjane. Nasomesha shule watoto na mtoto wa kilema na anazaa namlea mimi.
Wananchi, kwa nini mlijenga jengo hili?
Yaani waliingia kwa ubabe bila hata kuninani.
Hili subiri basi, wewe ushasema. Wananchi, kwa nini mlijenga hapa? Maana ningesema serikali, sisi tulikuja baada ya kuunga mkono juhudi zenu. Kwa sababu nataka niiweke vizuri wasije kusema kama ni serikali. Sisi tulikuta hapa wananchi mmejitolea, mmeanza jengo la OPD la wagonjwa wa nje. Tumekuja kuunga mkono. Kwa nini mlijenga eneo la huyu mama wakati eneo kumbe sio la kwenu?
Eneo hili tulichukua mwaka kwa makubaliano na wananchi kwamba 2003 ndio tulipochukua.
Ndio mlichukua.
Ukumbuke mkuu wa mkoa kipindi hicho hapakuwa na fidia zozote, watu walikuwa wanachukua, mkikubaliana katika mikutano mbalimbali. Kwa lilipimwa na likaelekezwa kwamba hapa ndipo tujenge. Mwanzoni ilikuwa ni sekondari jengo, lakini baadaye katika vikao halali vya wananchi
Kwanza Mheshimiwa Diwani, tuwekane vizuri. Kulikuwa hiyo 2003 hakuna sheria ya kuchukua eneo la mwananchi lolote bila fidia.
ndio.
Haipo hiyo. Kama sema kulikuwa na ili eneo labda kama lilikuwa la kijiji. Kama la kijiji ni sawa, ndio mnaweza mkaamua. Lakini ukiamua eneo la mtu labda kama mwenyewe aliridhia. Kwa sababu kwenye ukweli lazima tuzungumze, kama tumekosea tumuombe, kuliko kujisema kwamba kuna sheria hiyo. Wakienda kwenye huko wana sheria wakatusikia hapa sema 2003 ilikuwa wewe eneo lolote tunachukua la mtu, hamna fidia. Hilo hapana. Sawa eh? Kwa sababu hizi sheria za ardhi si unasikia namba 4 na namba 5 iko mwaka gani? 99. Wewe unazungumza 2003. Mwananchi mwingine anaweza kusaidia. Kwa sababu huwezi kusema diwani, kwa sababu hata nyinyi nguvu zenu mlileta hapa. Maana wote wananchi mliridhia.
Bilala Nangula Maheta ndio mwenyekiti wa kijiji cha Songambele. Tatizo hili limejitokeza tuseme lina mwaka kama mmoja au mama analalamika, hasa kulingana kwamba mipango haikuwa mizuri, majibu tulishindwa kweli ya kumpa, ila kwa kuwa uongozi wa ngazi za juu umefika na hili swala umelisikia, heri ulitatue.
Kulitatua halitoki ngazi za juu. Na ndio hapo wananchi mnapokosea. Yaani maamuzi hayatoki ngazi za juu. Ngazi za juu inakuja kusimamia sheria. Nani kazulumiwa? Sasa nyinyi kwa maelezo yenu hapa mnapiga nani? Nyinyi mmemdhulumu mwananchi mwenzenu. Sasa nyinyi ambao wenye hospitali hii na nyinyi ndio mlojenga hapa, mnataka kiungwana mkamwombe radhi, alafu mmwambie tukufute jasho kiasi gani na mchange. Tusiende tunarudi nyuma hapa. Tuwe msumeno, tusiwe visu. Maana visu inakata upande mmoja. Ukienda narudi huko unasema tuwe msumeno, unakata mbele na unarudi nyuma. Alipokuwa anazungumza diwani hapa, wananchi mlikuwa mnaona kama diwani anapotea usahihi la yule mama. Kwa hiyo na alipokuja mwananchi mwenzenu, hoja yake kwamba anaomba serikali litatue, ndio utatuzi wetu serikali. Kama mnakiri eneo la yule mama, na nyinyi wananchi ndio mlivamia kuja kujenga hapa kituo cha afya cha kwanza kabla serikali hatuja, kiungwana, mnatakiwa muombe radhi, muombe msamaha na muulize kifuta jasho kiasi gani, tuchange tumpe, au labda ataridhia baada yeye mwenyewe kuridhia, kama mnakubali eneo la kwake. Kama eneo la kijiji, tuendelee mbele, tumuelimishe kwamba ili eneo mama sio lako kwa ushahidi huu na huu na huu. Hatuko hapa kwa ajili ya kudhulumu haki za watu. Sasa eneo la yule mama, eneo la kijiji, eneo la yule mama. Sasa kaeni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, rudi kwenye mkutano hapa, kaeni na wananchi au nyinyi wenyewe kaeni naye mwenzenu, si ndio? Mama yangu, serikali sisi hatuja kudhulumu. Ili eneo kituo hichi cha afya mlianza kujenzi nyinyi wenyewe, mlifatua matofali, mlifatua utafuta mchanga, kokoto, mlijenga mpaka linta. Serikali katika sera zake tumesema tutajenga vituo vya afya kila kata. Tulipoona wananchi mmeanzisha juhudi hizo, tukaja kuwaunga mkono. Ndio kwanza wewe unatuambia, tukaambia kama na wenyewe wamekiri eneo kweli ni kwako, kaa na wananchi wenzako uangalie namna, kwa sababu hapa uwezekano wa kubomoa haya majengo haupo, si ndio? Uwezekano huo haupo, pamoja tumechelewa, kwamba kaa na wananchi wenzako, atakuja na mkuu wa wilaya, mkae uangalie namna gani Wao na nyinyi mtaliweza kulimaliza hili. Sawa bi mkubwa?